Sasa wao wamehama mji kabisa wapo.
Mchungaji,
Yaani mji umetulia.
hiyo ubaya ubwela hiyo ilianza kwetu sisi Dar es Salaam Young Africa. Kipindi kile kwenye ile kubwa kuliko, Mheshimiwa Rais mstaafu alizungumza kwamba wakiwaibia na nyi waibieni.
Ah, yenyewe ndio ilikuwa ya kwenu.
Huo ndio ubaya ubwela.
Wakichukua Morrison.
Wachukueni. Sasa hawa ubaya ubwela hawajafanya chochote. Yaani mpaka sasa hivi wao tu wakulalamika. Yaani ubaya gani waliofanya? Tumewachukulia Baleke, tumewachukulia Chama, wao wamefanya nini? Sasa wana ubaya hao.
Yaani mimi nilichofurahi tu.
Ubaya uko kwetu sisi.
Yaani wale mmewachukua ama ni mkataba umeisha?
Ndio tumewachukua tena.
Ah, ndio mmewachukua.
Sasa mbona wanalialia?
Lakini
Ukisifia Yanga kwa sasa hivi utakuwa unakufuru.
Ukisifia.
Yes, utakuwa unakufuru kwa sababu yenyewe tu yenyewe inajieleza. Yaani ukileta sifa sana mtu anasema huyu jamaa anakufuru. Yaani unaweza ukaifananisha Yanga na labda Real Madrid, unaweza ukaifananisha na ndio huko sasa ukizungumzia kiukweli. Unaweza ukaifananisha labda na Man City, unaweza ukaifananisha labda na Barcelona. Sasa ndio tunaogopa kusifia. Yaani ukileta sifa yoyote dhidi ya Yanga sasa hivi unaonekana kama unakufuru. Ukweli Yanga sasa hivi iko katika kiwango ambacho sidhani ni kwa nini tunacheza ligi hii. Unaweza ukashangaa kwa nini tunacheza ligi ya sio ya Zanzibar. Tunatakiwa tucheze ligi kubwa sana. Yaani ligi tunaocheza nadhani thamani ya nafasi ya 5 kwenye ligi bora nadhani pengine bado tunapunjwa kwa sababu namna Yanga unavyoiangalia kuanzia uongozi, kuanzia benchi la ufundi, kwa maana pamoja na wachezaji, unaona ni namna gani timu ambavyo imejengwa. Yaani kuna kwa mfano kama nguvu mbili, wachezaji ambao Yanga wanakaa benchi, ukiwapeleka nguvu mbili pale ni wanaanza. Umeelewa? Yaani ni kikosi.
Kama kina nani hao?
Kwa mfano mtu kama Chama. Umeona? Chama kwenye timu yetu sisi anaingia dakika 80 au 85 na halalamiki yeye wala sisi hatulalamiki mashabiki. Lakini ukimpeleka pale nguvu mbili, maana yake unaweza ukampa kabisa kwamba wewe ndio timu ya kwako wewe. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye anaingia lakini bado unaona kwamba ni mchezaji mkali. Kwa mfano hata ukiwakabidhi hata yule Kibwana Shomari kwenye upande huu wa make namba 2 sasa hivi wanahangaika hangaika mara sio Kapombe mara Kijili, lakini ukimuweka pale Shobani, yani Kibwana Shomari kwenye timu yao bado anawasaidia. Kwa hiyo ni timu ambayo nje mtiti ndani mtiti. Ni timu ambayo ukisema uisifie sana unapata dhambi.
Haya, kuisifia sana Young Africans unapata dhambi. Na Niva, unakubaliana na Nabii Meja, wachezaji wanaokaa benchi kwa Yanga kwenu wanapata ile first 11 wanaingia?
Yaani kwa ujue kuna hao wanaishi kwa kukariri. Wanaishi kwa kukariri, mambo yamebadilika. Ndio maana ujue watu nikwambia Yanga imedrop walikuwa hawanielewi, lakini muda unavyozidi kwenda wanaanza kuimprove kwamba Yanga inazidi kudrop. Kivipi? Simba uliyoiona mwaka jana na mwaka juzi sio ya mwaka huu. Yanga tuliyoiona mwaka jana na mwaka huu ni vitu viwili tofauti. Yanga ilikuwa inacheza na Belouizdad. Yanga ilicheza na Kaizer Chiefs, sio Yanga hii. Simba iliyoona mwaka jana ni tofauti. Ndio maana mpaka mida hii timu bora kwa Tanzania ni Simba Sports Club. Ubora wake unakujeje? Amecheza mechi mbili, ameshinda magoli kwa kishindo. Pili, ndio timu ambayo imetoa kocha bora, ndio timu imetoa mchezaji bora wa mwezi, ndio timu ambayo imetoa mfungaji bora wa mwezi, ndio timu ambayo ina magoli 7, ndio timu ambayo inaongoza point, ilikuwa inaongoza ligi siku mbili kabla ya wiki hii. Maana yake sasa ni nini? Kwamba Yanga wasikariri kwamba kikosi bora kilikuwa ni cha mwaka jana lakini sio mwaka huu. Ndio maana leo hii Yanga wanapata nafasi 5 zote wanakosa. Lakini mwaka jana ilikuwa nafasi 2 au 3 zote wanazitumia. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana yamebadilika kwenye ligi yetu na timu kwa ujumla mpaka sasa hivi. Sasa Simba kwa nini tunawapa nafasi ya kufanya vizuri mwaka huu? Kwa sababu kuna maingizo mapya yamekuja ambayo yanaonekana kwamba kuna jambo jipya. Hata kocha aliyekuja Simba Sports Club amekuja na jambo jipya mwaka huu. Ndio maana Yanga Afrika wao mafanikio ya mwaka jana mwaka juzi wanayaingiza mwaka huu. Ndio pale wanapokuja kufeli watu wa Yanga Afrika. Kwamba mwaka huu mambo mengi sana yamebadilika. Hata kocha tu mwenyewe wa Simba tulionaye, ukimwangalia na uwezo na kocha na wachezaji wanaowafundisha, ni kitu ambacho kinaonekana hii timu itaje kwenda mbali zaidi. Tofauti na mwaka jana tukaiona, kwa sababu mwaka jana na mwaka juzi wachezaji wa Simba pamoja na timu kwa ujumla ilikuwa inaonekana kama inashuka chini, inadidimia. Lakini sasa hivi naona ina improve muda unavyozidi kwenda. Juzi tumetoka Tripoli Libya, tumepata sare ya 1-1 nani bila kufungana na timu ambayo ni bora vile vile.
Bila bila.
Kwa hiyo inaona kwamba tumeweza kuimprove, wachezaji wapya, kocha mpya, kila kitu.
Kuimprove hamna hata on target hata.
Ndo maendeleo yenyewe hayo.
Na mchungaji, pengine swali ambalo naweza kukuuliza, umesema Yanga ya msimu huu ni tofauti ya msimu jana.
Ndio. Yeah.
Haya maombi yako umeomba bure, kwa maana nafasi yao kuqualify ikoje? Sababu unasema kikosi chao sio
Leo. Yaani watu wanaokutana nao wale, hata usipofungana Yanga anapita. Kwa sababu tayari kule shapata goli moja.
Sisi tukiomba tunaomba kwa ajili ya utaifa. Baadaye tunatoka sasa, kila mtu anajitegemea. Kwenye kuomba lazima tuwe kitu hiki kitaifa, lakini baadaye kila mtu anasema na miguu yake.
Kimoja kama nchi.
Ndio maana kwenye kuomba mnaomba pamoja, kwenye utafutaji kila mtu anatafuta kivyake. Jamani, Mungu tusaidie tupate mafanikio mwaka huu. Lakini mkitoka pale kanisani kila mtu anaenda kutafuta kivyake, lakini mmeomba Mungu afanye nini?
Atusaidie.
Awasaidie. Kwa hiyo ndio hilo swala la Yanga Afrika. Yanga Afrika mwaka huu wasikariri. Timu ina drop siku inavyozidi kwenda.
Wasala.
Nimezungumza hii kitu watu wakanitukana sana, lakini ukiangalia mechi ya Vitalo ya pili na ukiangalia mechi waliocheza na wale